Yes, bana mwanamichezo popote ulipo, hii ni Kamtu TV. Tuko mbele yako ni shabiki kindakindaki, lakini sio shabiki tu, ni mwanachama na pia ni kiongozi wa tawi la Simba Sports Club kutokea Temeke. Tumekuja kuongea naye mambo mawili matatu baada ya mechi kutamatika ya mnyama Simba Sports Club pamoja na Fountain Gate, huku mnyama akiondoka na ushindi wa goli 3. Mzee Mangia, habari yako bwana?
Salama kwema.
Uzima upo
Nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
kabisa kabisa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Mungu ni kila wakati na nchi na hii ndio asili yetu. Lete maneno.
Mzee Mangia, Chama ni mzee sio mzee?
Chama
Tuanzie hapo.
wanasema mzee si nyuma mwiko, sio sisi.
Lakini nyie ndo wa kwanza kukataa usajili wake baada ya kurudi unyamani.
Kwani sisi tumemkataa Chama lini? Chama tangia kikiwa Simba, hatuwezi kusema ni mzee, akaondoka. Sisi hatuwezi kumkataa, tukambariki kwa mikono miwili. Kwanza jina la Mamba Lusaka ilipotea Simba, kaja akija jina Tana Tanzania hii walimjua ni Simba kumtangaza Chama, kaja akiwa na rasta Chama yule watu wasiomjua, kaja Chama akiwa na rasta, kawa ana hata jina, akiwa anatokea Zambia kwa Dynamo, akaja Simba Sports Club. Mechi ya kwanza Simba kutana na Mbao, kocha ni Uchebe, akaingia sabu akafunga goli. Mpaka sasa hivi Chama anajulikana Tanzania nzima, mpaka mtoto mdogo vijijini yule anamtambua Chama ni nani, na kaonyesha umahiri wake. Wenzetu walimchukua wakasema mzee, leo hii Chama wakarudi Simba, sio mzee, si hatukusema mzee, ni wao wasema mzee. Hatuna mchezaji Simba pale, wote ni wazee. Leo hii wakamchukua Chama, wakamchukua Mkude mzee huyo, wakamchukua Augustine Okrah, wakamchukua nani, Ahmed Hussein, wakamchukua sasa hivi Mwenda, wote ni wazee wa Simba. Wenzetu tuache siasa za mpira. Chama sio mzee shehe. Chama sio mzee. Chama sio mzee. Uzee umri tu, sio kwenye football. Si unaona jana man of the match si yeye, uwanja mzima.
Lakini mzee Mangia, mashabiki wengine wanasema kwamba Chama ni mzee kwa sababu hawezi kufanya aliyokuwa anaweza kuyafanya zamani, ila ana brain bado ya mpira kwamba nikipiga pale itafika, lakini kukimbia kufanya zile kevu ambazo zilikuwa anazifanya mara ya kwanza sasa hivi kama haziwezi vizuri.
Yeah. Kwa nini haziwezi? Chama kashafanya mengi. Akifanya sasa hivi yana anarudia kama darasani, kama fanya mtu ana form 4 kwenda form 5 ndio Chama kashafanya, akifanya anarudia, kashafanya yeye mwenyewe. Anaweka rekodi yake, anaivunja, anaweka nyingine Chama. Sio jana kafanya mangapi? Ona kafanya kevu gani? Kevu anafanya vitu vingi, watu wavioni uwanjani. Chama kwanza kiwa uwanjani kwa mchezaji mmoja mmoja ni kiunganisho na timu. Nikusha nyuma nikwambia siku moja Chama sitomkosa namba 10 kama Chama. Tanzania namba 8 sio namba 10. Simba timu pajigawa wa mbele wa nyuma mbele. Maana pale katikati uko na uchochoro. Hakuna kuna midfield namba 10. Hakuna utulivu. Yaani tunapata Chama sio timu zaidi. Na utulivu. Chama tunapaka namba 8, namba 6 rudi mpaka chini, achua mpira kwa namba 6 mpaka namba 3. Sasa namba 2, 4 Chama unamuona, 5 unamuona, 10 unamuona, mpaka kwenye striker na popote Chama anafanya kulingana na uwezo wake nao. Chama ana uwezo mkubwa sana Tanzania hii, hakuna namba 10 kama Chama Tanzania hii. Au wengine wanaiga tu, kuna Aziz Ki wanaiga tu. Wanaiga tu. Pacome sio namba 10, namba 8. Hakuna namba 10 kama Chama. Namba 10 hakuna kama Chama. Wengine wanaiga tu, wana copy. Copy hiyo haifanyi kama na Chama. Chama kashafanya mengi sana Tanzania hii. Pa Champions League inamtambua. Kafu leo anamtambua Chama nani? Muze Ibenge anamfahamu. Ibenge. Muze Ibenge anamfahamu. Kaizer Chiefs, Orlando, sema Oroya Gine, sema kampuni ya saba, Chama mguuni kwake. Muze Vipers Uganda, sema Muze Johnny Galaxy inamtambua Chama nani? Mtana kwa kisigino kwa Mkapa hapo anafanya balamu Mama Lusaka.
Dakika za jioni.
Zaidi, lakini pointi 3 Simba kaenda hatua inafuata. Simba na FC kwa Mkapa. Chama baba Simba kaenda hatua inafuata. Nusu robo finali ni Chama. Kwa maana yake ukiwa na Chama unakuwa na Chama zaidi ya 10 uwanjani. Kwa akofa vitu vingi. Sio kitu kimoja na 10, sio kufunga. Uweza kufunga nao. Uweza kupiga pasi ya mbali nao, pasi fupi nao.
Wewe vyote Chama mguuni kuficha mali kama una Aiseteula ndio Chama, kama Ibasa Gray, kama una Elimpanzu kisha Elimpanzu, kama unamuona nani Leo Wemba.
Hebu tudondokee hapo kwa Gwai. Watu wanasema ni winga chachari tu lakini hana madhara yoyote, lakini jana katupia bonge moja la bao pale.
Kwa hiyo wanasema cha Chelsea si chuma cha Mjerumani wakina Hansi wachamuza mchongo. Ibasa mchezaji mtu asiyomfahamu Ghana, Senegal ya Chani Ibasa Gray. Sisi tumeona Chani Simba ndio kamchukua hata ukasari kipa wa Simba. Sisi tumeona kuna Chani hapa. Sasa watu wasemuona Ibasa Gray wamfuatilie kipu zake. Anafunga. Lazima uwe kwenye timu, lazima uwe na mchezaji uweze kukaa na mpira, kupunguza wachezaji wanne. Sasa wewe hauna. Basi umwake hauna winga wewe. Sasa una winga Aisee Teula anaficha mali, anafunga. Una winga Ibasa Gray Msenegali. Unasema machachari. Machachari anapunguza wachezaji watatu, wanne, anatoa pasi. Wao mtu kama huyo hawana, ndio maana wanasema machachari inawauma. Sio dabi ile Zanzibar. Watu wakuamini Simba kama anakufa goli nyingi. Matokeo yake viongozi wa Simba ndio wasikivu kafanya supply ingia kwenye pichi, akaanza tu Aiseteula Ibasa Gray. Watu wanaona anawapima watu umri. Tunaona juzi Ibasa Gray mechi ya dabi Zanzibar, mpaka mtu kaumia, mpaka sasa miezi minne iko kitandani. Dickson Job manake nikakutana mziki mzito, wanacheza uwanjani na majeraha, ndio watamwona tarehe 3 mwezi wa 5 watamwona Aiseteula Ibasa Gray ndio Wemba Mama Lusaka huko Dickson Kibabani Shomari Kapombe Mwalimu Kasari tarudi tena bungi nyingine wakariri.
Bana, meneja na afisa habari wa Simba Sports Club amekanusha kauli ambayo inasema kwamba na taarifa ambazo zinasambaa mitandaoni kwamba Pin Pin Kamara ameuzwa. Pin Pin Kamara ni mchezaji wa Simba Sports Club.
Kweli habari ndio matatizo kwambia hiyo habari nifuatilia, anayevumisha habari si nani? Si mdogo wangu yani Nasibu Mkoma. Acha tabia hiyo, sio tabia nzuri, sio timu cha usajili. Kasai tayari yani Pipi Kamara Simba na naye kauzwa. Hizi ni timu za usajili, sababu unajua kuna watu wako nao akoma na viongozi wa Yanga Erisi na Rafati, sio kupo nao Jangwani kwa mjini, ofisi ya GSM teneza issue watoto mchezoni. Kwa Simba wenyewe kwa makini, viongozi wa Simba mpaka Simba mpaka mashabiki, sisi tuko makini, tumgundua. Na shangaa jamaa hasa kutoa wewe habari unazipata wapi? Kwamba habari za uchochezi unazipata wapi? Vyombo vya ndani vya Simba, Simba na Simba hapo, wewe unaipata wapi? Na kipindi hicho sio kipindi cha usajili. Watu wanatafuta mbio za ubingwa, bala Simba kushinda mechi ya Dodoma Jiji, ndio kateza issue hiyo. Kuwa issue ya ushindi wa Simba goli 3. Watu wanacheza kwa hali milioni 300 kuiwa ile issue ili kuonekana Simba yani kama unachana naye, kumbe si kweli. Haya maneno wache kuangopia watu. Nasibu Mkoma tabia hiyo hache.
Sasa ndo nani anasema ngoma?
Msemaji wa Mbeya City sasa hivi iko ni Clouds, iko sasa hivi iko Radio Cloud. Asa watu wanamuelewa, lakini Simba hamuamini tena Simba. Simba hataamini tena yule Nasibu Mkoma ni mnafiki. Mimi nitampigia simu nitamwambia leo, acha unafiki wako, sababu wana Simba sababu sana yake akala wacha atajificha hapo. Sisi tunamfahamu sema nakaa, sisi tutamfuata sisi. Sasa tukamvamia akapiga na watu. Aache habari za uchochezi hii. Wewe sio wewe taaluma yako uandishi habari. Hizi habari za uongo unazipata wapi? Wewe ni mwandishi habari. Nani wewe unapewa milioni 300,000 habari hapo tangaza. Sasa Tanzania wangapi unawauzi wakifuata mtaani? Sababu Yesu hana ulinzi. Wakimpiga watu
Makasala mwenyewe.
ndio maana ni makosa kuingia mkenge. Mbona waandishi habari wengine mbona wazungumzii? Ukisikia mtandao mtu jamaa, sababu sio kitu cha usajili, kwa tuseme usajili kwanza. Usipomwona bibi kama Simba sawa, Simba na Kasari. Una Yakubu mgonjwa kipona atarudi golini. Kuna unani Hussein Abeli.
Abel.
Una nani tena Kipako yupo kwa mkopo Feruzi. Una Alisaim kwa mkopo Dodoma Jiji. Unaona kumrudisha makipako wote makipako. Asitoe mchezoni, sisi tuko makini.